Naam, sasa ni wakati wako kupata habari za michezo na burudani. Mimi ni Jen John. Meneja wa mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na TP Mazembe Mbwana Samata, Jamali Kisongo ameitaka klabu ya KRC Genk ya Ubelgiji kufanya uamuzi wa kumsajili mchezaji Mbwana Samata. Mali Ocheto Njedengwa ana taarifa zaidi.
Nyumbani kwa meneja Mbwana Samata Jamali Kisongo Mbagala jijini Dar es Salaam, TBC imefika hapa kutaka kujua ukweli wa mambo juu ya usajili wa mshambuliaji Mbwana Samata kwenda klabu ya KRC Genk ya Ubelgiji kutoka TP Mazembe Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kisongo anasema usajili wa Samata unachelewa baada ya mmiliki wa TP Mazembe Moise Katumbi kuongeza dau la usajili kutoka euro 700,000 hadi euro milioni 1.5.
Kwa hiyo kitu ambacho kilichokuwepo binafsi nilijaribu kuzungumza na mkurugenzi wa michezo wa timu ya Genk ndugu Dimitri, na nilimwambia mimi nadhani tatizo liko hapa. Kwa hiyo wakarudi na wao wakakubali kusogeza kwenda mpaka asilimia 25, lakini na wakawa sawa na ofa sawa na Nancy, lakini inaonekana kidogo TP wakabadilika wakapandisha ile transfer fees, ada ya uhamisho, wakaenda katika milioni 1.3 euro, swala ambalo wao wakasema ni kubwa sana kwa mchezaji ambaye amebakisha miezi kama 4, ni kubwa. Wakataka kwamba hapana, hii ishuke. Hapa ndipo lipo tatizo sasa.
Kisongo anasema kama KRC Genk wameshindwa kumsajili, basi Samata anaweza kwenda kusukuma kabumbu nchini Ufaransa kwenye klabu ya FC Nantes inayoshiriki Ligue 1 ambayo wamekubali kutoa euro 500,000.
Kwa sababu kama itakuwa kwamba Genk hawajafikia hatua ya kukubaliana na TP Mazembe, sasa sisi ni jukumu letu kwa niaba ya mchezaji kumshauri mchezaji aidha asogee mbele kama kutakuwa na maslahi kuondoka akiwa bure, au kama tunasema kuondoka Januari hii ni faida zaidi, tafasiri yake ni kukubaliana na dili ya TP Mazembe kwenda Nantes, ambayo nadhani ya kwamba inachohitajika ni kwamba ni kuwa makini zaidi katika mikataba ya kisheria.
Timu ya Genk ya Ubelgiji tayari imeshatengeneza jezi ya Mbwana Samata iliyopewa nambari 77 ambayo mchezaji huyo bora barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2015 ataivaa kama usajili wake utakamilika. Mali Ocheto, TBC Michezo, Dar es Salaam.